Hi guys, again it's your girl Paris and I'm back with another video. But this video hata sijakuwa nimepanga kuiongea, lakini nimesikia tetesi huko nje zinaendelea, ndio nikaamua nifanye kenye nafanya. Si tunalaumu serikali yetu kwa sababu ya wasichana wenye wako Saudi. No, no, no. Serikali yetu, by the way, you guys are doing great. Big up our president and even our fellow Kenyans wenye wako huku Gulf, kina the likes of Rochafu, hiyo kamati ya Rochafu and Mike Sonko and the others, mnatusaidia, tunashukuru sana. Sisi watu tuko Saudi tunashukuru sana, ama sisi watu tuko Lebanon, wapi wapi, tunashukuru sana, mnatusaidia. Ila nimesikia ati Saudi sasa hivi ama Kenya kuko banned, Wakenya waruhusiwi kukuja na wala wa ati sababu ni Kembois wamekuwa wengi, and of course with the other reason ya hao Wakenya walifanyia kitu kibaya Mwarabu, lakini the main reason ati ni Kembois wamekuwa wengi, Wakenya wanakuja hawataki kukaa kwa nyumba, wanatoroka nje ya nyumba, wanaenda kufanya kazi nje, na wengine wanatoroka wakiwa airport mostly ati wenye wamekuwa stressed ni ex Gulf. Kwa mfano mtu amemaliza hizo 2 years ameenda nyumbani, alafu arudi tena huku, ndio kwa sababu anajua mambo mengi kuhusu huku, ati huwa anatoroka. Sijasema ni uongo, Kemboi sameni, ni kweli kabisa hiyo na usi uongo, lakini kabla mban ama kabla mtuchukulie vibaya Wakenya, mwanze kutunung'unika vibaya Wakenya wako Saudi, mna kemboi, mnatoroka, mnafanya mambo mabaya huko nje. Mshaikaa mkafikiria sababu ya kemboi kuongezeka? Mshaikaa mkafikiria ni kwa nini watu wacha kwa nyumba wanatoroka wanaenda huko? Mshaikaa na mtu mkamuuliza huyo kemboi, mkamuuliza kwa nini umetoka kwa nyumba akaenda huko? Guys, tuko na sababu nyingi. Mimi si kemboi by the way, na siko hapa kutetea kemboi, lakini niko hapa kuonesha another point of view guys. Ebu view it in this way ama look it in this way. Mimi mwenyewe niko hapa kwa hii nyumba, niko na miaka 2 na miezi za kuhesabu like 3 4, lakini sasa nilikuja na ofisi. Sasa ofisi ilinileta, nilivyofika hapa tuliambiwa kwamba after 2 years mnaongezwa salary inakuwa apart from 9 900 mnaongezwa inakuwa 1050, as in mnaongezwa 150. Guys, guess what? Nimemaliza miaka 2 hadi saa hizi sijaongezwa, kila mwezi napata 900. Kitu ingine ikifika mwisho wa mwezi nafaa nitoe 100 nijinunulie nguo, nijinunulie sijui mafuta ya kujipaka, nijinunulie pads, nijinunulie vitu ndogo ndogo. Sometimes guys, hata wakileta chakula ya nje wanajikulia wenyewe, wanakwambia kama unataka toa pesa yako. Natuma nyumbani 800 nikiwa fresher, na hata saa hizi nimemaliza miaka 2 and nimemaliza my contract, nimeongeza na still napewa 900. Na si mimi peke yangu, I'm speaking on behalf of many girls. Watu wengi pia tunafanywa hivyo. Ofisi imetuambia tutaongezwa mshahara, saa hizi hawajatuongeza. Ukiwapigia simu hawaongei kitu ya maana. As in mshaifikiria hiyo inaweza kuwa sababu ya mtu kutoroka? Alafu mtu anaambiwa huko nje watu wanapata 1500, wengine wanapewa hata 2000, wengine wanapewa 1200. Wewe hapo unatuma nyumbani 800. Nyinyi mnasikia na mnaelewa, si eti tuko na tamaa, lakini hata wewe mwenyewe fikiria, kazi unafanya ni hiyo hiyo mwenzako anafanya, alafu mwenzako anapokea 1500, wewe unapokea ngapi? 800. Utatoroka, utatoroka? Ah, msituchukulie vibaya mkasema ati hatuna adabu ama nini ama nini. Utatoroka, utatoroka? Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, nilivyokuwa mgeni, mimi nilikuja na ofisi by the way, ile ofisi ya 3 months unaenda nyumba nyingine, 3 months unaenda nyumba nyingine, lakini mimi sijatoka hapa, na si eti siteseki, si eti na furaha sana, no, naogopa sijui nikitoka hapa labda nitaenda kupata mahali pabaya. That's the first thing. Second thing, there was a time nilikuwa napata shida hapa, nikapigia kuna anyway, sitaki kutaja mtu because anaweza kupitia hii video, lakini nikapigia ofisi. Nilivyopigia ofisi ati nauliza mimi ninapata shida, kuna hivi na hivi na hivi, sijui mtanisaidiaje? Ati tulia ufanye kazi, hata hujui napitia nini, ati tulia ufanye kazi. Na si mimi peke yangu guys, I have my friends several. By the way, mimi ni fan sana wa hizo patanisho groups because huwa natafuta watu huko wenzangu wengi, tunapiga story hivyo tu. So mostly wa hawa watu wako huko imo groups hizo patanisho, most of them ni watu wako Saudi. So huwa tunakutana watu wengi na tunapiga story, different stories guys.
Watu wengi sana wanapitia mitihani. Kuna msichana mwingine alikuwa anatupatia story yake, ati anasema huyo mzee wa hiyo nyumba kama anaosha vyombo, mzee anakuja anamshika nyuma, anamshika shika, anamuonesha hiyo kitu nini nini, lakini hawezi sema kwa madamu, kwa sababu akisema kwa madamu, madamu atafikiria tu ni huyo msichana anataka bwana yake, right? Hiyo ni kitu ya kwanza, anaogopa life yake is at risk. Akipiga kwa ofisi, ofisi wanamwambia tumesikia, tutalishughulikia, hakuna kitu atafanya. Akipiga kwa agent, agent anasema mimi tarehe nilikupeleka huko na siwezi saidia, pigia ofisi ya Saudi. Mnataka tufanye nini? Because kabisa kabisa hapa naona kifo yangu inakuja. Wewe unadhani huyo mwanamke akuje akute mimi nashikwa matako hapa? Si nikufa mimi ninakufa. Sitakimbia nikakuwa kemboi, nitafanya nini? Nakimbia nikakufa mbele mbele, mguu niponye. Natoka hapo nasema naenda kutupa dustbin, ndio naenda, ndio hivyo naangukia kuwa kemboi. Kwa hiyo si kila kemboi anafanya kemboi akitaka. Some of the kembois, they are doing because they have no otherwise, guys. I have a friend, rafiki yangu sana by the way, over a sister, over a friend, that is, naweza muita dada yangu. Kuna wakati ati alipika chakula akapikia bosi wake. Hiyo chakula kwa bahati mbaya ikaingia chumvi nyingi. Huyo bosi wake alimshika hivyo na mwambia nitakuua, lete simu yako kwanza. Anataka kumpokonya simu. Huyo msichana alitoroka mikononi mwa mwanaume, na si mwanamke anamfanyia hivyo, mwanaume bosi wake wa kiume. That is Waititu. Guys, akakimbia akaenda kuingia kwa choo, akajificha kwa simu, akachukua picha zake za passport, nini nini, kila kitu, documents zake zote akanitumanishia, akaniambia in case of anything sambaza habari, mimi huenda nikakufa anytime. Nilishtuka, nikapigia simu ofisi yake ya huku Saudi. Nikawapigia simu, nikapigia agent wake, nikapigia wazazi wake. Huu msichana fulani amesema kwenye shida and in case of anything mjue details zake ziko hapo. Nasambaza namba za bosi wake, kila kitu nasambaza namba. Ati kwa sababu ameweka chumvi nyingi amemshika kona na anataka kumuua. Nenda kachukua simu yake ulete. Akaenda kuchukua simu akaweka hapa, akakimbia akaenda kujifungia kwa bathroom because hata rooms zetu si rahisi kupewa funguo. Kwa hiyo si kila kemboi anapenda. Some of the kembois are doing it because they don't have any otherwise. Huyo msichana her life is at risk. By the way, hizo vitu mimi nilipigia ofisi, ofisi wakasema sawa tunapigia bosi saa hizi, hawajapiga hadi leo. Bahati nzuri mtoto alikuja akaingilia akasema dad, ni bahati mbaya tu ya chumvi, iishe iishe. Angemuua ukweli, nani angejua? Hmm? Ofisi nilipigia, agent nilipigia, hakuna mtu alishughulika. Wewe nadhani kitu kama hiyo ikifanyika tena? Mara mbili mara tatu, si mtu anakufa alafu aseme alikuwa anataka sijui nini. Mtu akikufa ndio sasa mna raise mambo mengi. Oh, alikuwa anafanya hivi. Oh, alikuwa huyo msichana hana adabu. Oh, ako na picha huko akiwa ameshikilia pombe. Amepitia kwenye shida, amepigia agent, amepigia nini, hamjamsaidia. Saizi amekufa, mnaanza kuwajudge, mnaanza kutujudge. Guys, si kila kemboi. Naongea hizo maneno zote, lakini where I'm heading is si kila kemboi anapenda. Si kila kemboi anapenda kuwa kemboi, guys. Some of the kembois, sisi tulikuja kwa ofisi yenye inachukua nini? 3 months unaenda nyumba ingine, 3 months unaenda nyumba ingine. Guys, ni mimi as in, kuna mtu anaenda nyumba ya kwanza after 2 months hata ameshindwa atoke nyumba ingine, afikishe karibu nyumba 10. Kila mahali ataenda hakuna maana, kila mahali ataenda hakuna maana. Si atakimbia atoroke. Kwa sababu akipigia ofisi anaambiwa kama unataka kutoka utoke, kama hutatoka vumilia. Basi na tena si afadhali tulikuja kwa ofisi, tungekuwa ni kwa Mwarabu direct tunapata shida. As in, unafika nyumba ya kwanza unaosha kama ni vyombo, kama ni nguo, unaosha na Clorox, mikono imekatika katika na unaambiwa uoshe hivyo hivyo, hata kama ni mashine, lakini lazima utatia mkono, utatoa uweke kwenye mashine zingine. Kama ni vyombo pia unaambiwa unaweka ile Dettol, Clorox ni nini hivyo, unaiweka hivyo, unafua nayo, unaosha vyombo nayo, mikono inakatika katika, na kesho yake bado unahitajika kufua, bado unahitajika kuosha vyombo, bado unahitajika kufanya nini. Na hata si wote wanapewa gloves by the way, wengine hawakupatii gloves. Kwa hivyo tunateseka in many ways. Hmm? Watu wanakula chakula itabaki ndio utapewa. Tena afadhali umepewa. Kuna watu wengine wanalala juu, hao mabosi wanakuwa kwa rooms zao wanalala, wao wanaamka ufanye kazi, fridge zote zimefungwa kifuli, hakuna mali utakula, unafanya kazi, wao wakiamka mtu anakuja kujitengezea kenye atajitengezea apande juu, utauliza nani? So sometimes unafika mahali nimefika mwisho, siwezi enda kwetu, sina otherwise. Ndio watu wanakimbia wanakuwa kemboi, si ati wanapenda kukua kemboi. There's some reason though they are there ambao wanatoka kwao tayari direct kukua kemboi, kwa akili zao wakijua wanakuwa kemboi, hao ndio tayari tabia zao ziko hivyo. Lakini kuna wengine jamani, Kuna sababu zinawafanya wakemboi. Imagine napigia ofisi kwamba mimi nateseka, ofisi wananiambia we fanya kazi, vumilia, fanya kazi. Alafu unapitia kipindi kigumu ukweli, hulali, hmm? Mtu analala, huyo bosi wako analala, wewe unafanya kazi. Wakati umefika na wewe umemaliza kazi unataka kwenda lala, unapewa kitoto. Mtu anaenda kushika simu, wewe umepewa kitoto, kae na kitoto, utalala kweli? He? Hakuna vile utalala. So unafanya kazi 24/7, unateseka. Alafu salary yenyewe ni hiyo 900. Tena hiyo 900 utoe 100 ufanye, wengine hata hawana wifi, wengine wako na wifi lakini hiyo 900 utoe 100 ujinunulie hata hizi dresses zenyewe. Si wengi tunapewa, zingine tunanunua wenyewe. So natuma 800, niko na mtoto labda, niko na mtoto nyumbani, mtoto labda wamerent, wanafaa kulipiwa rentals, nyumbani wanafaa kukula, nafaa kujisavia because of my future. Unafikiria what is that 800 guys? Hmm? Alafu kitu nakupatia pressure zaidi, mwenzako anakuambia uko nje anapewa 1500. Pesa sijui hata ni kina nani wanakula. By the way, mimi nilikuja kwa ofisi. Mimi hapa kama ofisi yangu watasikia wasikie. Nyinyi watu mnapewa over 3000 per month. Over 3. In fact it's almost 4. Mnapewa 3000 per month. Unanipatia 900. Unanipatia 900. Unachukua hiyo yote na sio unafanya kazi. He? Alafu hiyo isitoshe, nimemaliza miaka yangu mbili, tulikuwa by the way sisi tuliambiwa kwamba ukimaliza miaka 2 unaongezwa salary. Nimemaliza miaka 2 hakuna mtu anasema lolote. Ukipigia ofisi unaambiwa nimesikia na ndio hivyo. Wengine tunaongezwa miaka, mimi nilikuwa najua namaliza March. Ilipofika March nikaambiwa tunamaliza sijui June, sijui namaliza May. Wanajiamulia kwa sababu wanajua tayari niko mikononi mwao. He? Ukumbuke labda mwenyewe nilikuwa nimefungwa ubwebwe, nateseka lakini navumilia, najua ninamaliza March. Imefika March naambiwa tumeongezwa kwa lazima bila kujua. Unafanya nini guys? Hmm? Unafanya nini? Kwa hiyo najua watu wengi sana wanaongea vibaya ati mnaenda huko kupiga umalaya, mnaua watu, mnafanya nini? Sawa, they are there ambao wanafanya hivyo, lakini msituchukulie wote hivyo. Wengine tunapitia shida, wengine tuna kemboi kwa sababu ya kukosa otherwise. Kuna wakati hata mimi huwa natamani nijifanye mwenda wazimu niregeshwe nyumbani, nimechoka, nimechoka, alafu salary haiongezeki, ni hivyo hivyo, na mashida zinaongezeka kila wakati. Kuna watu wengine huko hata haturuhusiwi kutuma pesa yetu yote, hatunaambiwa usitume over, as in, si unalipwa 900, usitume nusu ya hiyo pesa, over nusu ya hiyo pesa. Saa nyingine unaiweka kwa mkono, utaambia nani akusaidie? Eh? Ukiambia ofisi watakwambia kwani watakufanya nini? Afu at the end uje udhulumiwe, waseme ni wewe ulitaka kuiba. As in, hatuna msaada. Hatuna msaada. Kama mtu atasikia hii video, huu mtu anataka msaada hadi saa hizi, by the way, hawezi tuma kwa over 400. Si analipwa 900, hawezi tuma over 400. Hizo zingine anaambiwa ziache kwa sababu na hata si eti ananunua vitu, vitu ziko tu na hatujui, hajui kama wanampangia nini. Je, kama anataka baadaye kuja kumnyonga kuchukua hiyo pesa, ama hata kama si kumnyonga, lakini hatujui anawaza nini. Haruhusiwi kutuma over 400 na hiyo pesa anaweka, na kila akiongea na ambao, kwani sisi tutakununulia kila kitu, hiyo pesa yako yote utume nyumbani? Hmm? Guys, si kila kemboi hii ya basi inakuwa kama kibwagizo. Si kila kemboi anapenda kukua kemboi. Wengine wana kemboi kwa sababu ya kukosa otherwise. Mtu unateseka na kila ukipigia ofisi, ofisi anakujibu madharau. Agent hata anakuzimia simu, anakublock. Utafanya nini? Utafanya nini? Hmm? Na unateseka, unajua kabisa hapa bado kukufa. Huyu mtu alishikwa shingo, wewe unajua next time watamfanya nini? Na alinitumanishia namba, mimi nikatumanishia agent, nikatumanishia huyo nini ofisi yake ya Saudi ya Kenya, nikawatumanishia msichana is at risk. Hawajapiga hadi leo. Huyu msichana angeuawa sasa hizi angekuwa ananuka. He? Na akikimbia akienda kwa kemboy amefanya makosa. He? Guys, mtusikize na mtuelewe. Anyways, mimi nimemaliza. Subscribe to my channel and then tusaidiane basi, msiendelee kutulaumu hivyo bila nini, bila kutusikiza na sisi. Mtusikize na sisi kabla mtulaumu na mtuwekelee hizo malawama zote. Kumefungwa watu wengine huko wenyewe labda walitaka kuja huku wapate riziki zao, kumefungwa ndio hivyo, nasingizia Kembois. Anyway, siwezi ingilia sana because hata watu wenyewe wa Saudi wenyewe ndio wamekataa kwa sababu wanasema sisi tunatoroka. Ni sawa, lakini si kila mtu anayetoroka, si kila shida unafaa kurun to hiyo hukumu.
No, don't run to judgment haraka hivyo. Fikiria what the reason for this. Ni kitu gani inafanya Kenya wanakimbia? Wengine ni sawa ni tamaa, lakini some of us hatuna otherwise, guys. Hatuna otherwise, some of us hatuna otherwise. Mi nifanye kazi hapa, halafu ifike wakati hivi, kwa mfano hawa wanataka kutoka wanaenda mahali, naenda kuwekwa mahali kwingine, nifanye kazi, ati nifanyishwe hapa, nifanyishwe na silipwi, nikipiga ofisi naambiwa fanya kazi. Nifanye nini? Naumia, silali. Nafanya kazi ikifika wakati wa kulala ndio unaenda kufanyishwa kazi mahali kwingine. Nataka mtu ufanye nini? Ufanye nini? Wifi yenyewe inafika wakati mimi mwenyewe kitambo kwa nazima wifi. Ilikuwa na inabidi anyways, lakini mimi nashukuru as in saizi mambo ni mazuri kwa sababu anajua nimemaliza contract, niko mahali pazuri, naishi vizuri as in sina shida hivyo. Lakini kitambo ilikuwa ni shida juu ya shida, na kuna watu wanapitia the same lakini hawana otherwise. Ndio maana nafikiria kutoroka kuenda huko Kemboi, kwa maana labda nafikiria wakiwa huko at least unatumia tu akili umezaliwa nayo itakusaidia. Anyways, bye, nawapenda, peace.